Waziri wa Ulinzi na Senti Lugha Bashungwa amesema serikali itaendelea kuliboresha jeshi ikiwemo watu, zana pamoja na vifaa. Waziri Bashungwa ameyasema hayo wakati akifungua mkutano wa sita wa mkuu wa majeshi na makamanda wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania unaofanyika mkoani Ruvuma. Waziri Bashungwa ameongeza kuwa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania limeendelea kuwa na mahusiano mazuri na majeshi mengine sambamba na vyombo vya ulinzi na usalama nchini. Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Bashungwa amebainisha kuwa mwenendo wa jeshi ni mzuri na linaendelea kufanya vizuri katika operesheni za Umoja wa Mataifa.
Mnadhimu Mkuu na makamanda, mwenendo wa Jeshi la Wananchi Tanzania chini ya CDF Jenerali Jacob Mkunda ni mzuri sana. Taswira ya jeshi letu mbele ya jamii ni chanya. Mahusiano ya jeshi letu na majeshi ya nchi jirani katika mazoezi ya pamoja ya kikanda na majukumu ya ulinzi wa amani ni mazuri. Nidhamu, utii, uhodari, ujasiri na uaminifu kwa maafisa na askari ni wa hali ya juu. Mafanikio haya niliyoyataja yamewezekana kwa sababu CDF na makamanda wote mlioko hapa ndio wasimamizi wakuu wa majeshi yetu. Hongereni kwa usimamizi wenye weledi wa mafanikio haya. CDF, Mnadhimu Mkuu na makamanda, niendelee kumpongeza Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu kwa jitihada za kuliwezesha jeshi letu.
Naye mkuu wa majeshi ya ulinzi Tanzania Jenerali Jacob Mkunda ameishukuru serikali za awamu zote nchini kwa kuliwezesha Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kutekeleza majukumu yake. Aidha, Jenerali Mkunda ameahidi kuendelea kutekeleza majukumu yake kwa kufuata sheria na kutoa hakikisho kuwa jeshi lipo timamu na lipo tayari kukabidhiwa majukumu litakayopangiwa na serikali.
Mheshimiwa Waziri, utaratibu huu umelenga kuwakutanisha makamanda na maafisa wanadhimu wa ngazi mbalimbali jeshini ili kujenga uelewa wa pamoja juu ya changamoto mbalimbali za kiulinzi wa taifa letu na kuweka mikakati thabiti ili kuhakikisha kuwa nchi yetu inakuwa salama kwa wananchi wote. Kikao hiki hutumika pia kuchambua changamoto wanazokabiliana nazo makamanda na wanadhimu katika kutekeleza majukumu yao ya ulinzi wa taifa letu, ambapo hufikia maazimio na kupeana miongozo na maelekezo mbalimbali ya utendaji. Sambamba na hilo, kikao hiki hutumika kutathmini utekelezaji wa maazimio yaliyowekwa katika kikao kilichopita. Kupitia mijadala katika kikao hiki, makamanda wamekuwa wakibadilishana uzoefu wa namna ya kukabiliana na changamoto mbalimbali wanazokumbana nazo. Vile vile, mikanganyiko kadha wa kadha inayojitokeza katika utendaji hutolewa ufafanuzi na kuondoa sintofahamu zilizopo.
Sajin Jamila Mutabazi, JKT Media.